Tunakuja na ajenda hii. Mimi naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mimi mlezi wa taasisi hii ya Mother of Mercy Foundation inayoshughulika sana na mazingira, hasa majibu ya mazingira, utunzaji wa mazingira yanakuja kwa ajili ya nishati safi, na hili ni jambo muhimu sana. Mimi ni mlezi wa taasisi na napenda kulea hii kwa sababu ipo ajenda muhimu sana kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Sisi tumepewa nchi nzuri Tanzania mama, na tupo kuunga mkono juhudi za serikali. Lakini pia mimi mlezi wa taasisi moja inaitwa ukatili, kupinga ukatili. Kuna ukatili wa kijinsia, lakini kuna ukatili wa mazingira sasa hivi, kwamba unapokata miti unafanya ukatili kwa kizazi kijacho, lakini mmomonyoko kwa majirani zako, kukosa mvua ni ukatili wa mazingira. Kwa hiyo hapa tunapozungumza sio habari ya kukata miti, sio habari ya uharibifu wa mazingira, lakini pia ipo sheria inayosema ukatili wa mazingira. Kwa hiyo hapa tupo kupinga pia ukatili, sio wa kijinsia tu, sio unyanyasaji, sio mwanamke, sio watoto, hapana, hata wa mazingira ni unyanyasaji. Kwa hiyo tupo kwenye kampeni hii muhimu, ndugu wa Tanzania, kuunga mkono juhudi ya serikali. Na mimi katika mambo haya muhimu sana nakubali kuwa mlezi, kuilea nchi yetu hii, kulea mazingira yetu, kulea kizazi kijacho. Napokuwa mazingira yakiwa mabaya na tabia nchi ikibadilika, majanga ni mengi. Vyakula vinatokana na nishati. Hakuna chakula ambacho hakipikwi na nishati. Sasa tukimaliza miti, kama hatuna kuni, hatuna mkaa, hakuna nani atakula? Hakuna hata michezo, hakuna chochote. Lazima tule chakula. Kwa hiyo na hatuwezi kulalamika tu, tunaunga mkono juhudi ya serikali kwa vitendo. Shida yetu mara nyingi ni kulalamika, hatuna majibu. Sisi tunakuja na majibu. Taasisi hii ambayo inashughulika na nishati safi na kupiga vita ukatili wa mazingira, kupiga vita uharibifu wa mazingira, tunakuja na jibu la nishati safi, majiko ya gesi, mkaa. Tunahitaji sana Watanzania mtuunge mkono. Hili ni iwe ni kauli mbiu yetu, na tunatumia ndege tausi. Tausi anapenda kuishi kwenye mazingira yaliyo bora, mazingira safi, mazingira yaliyotunzwa na watu wanaojua mahali ambapo wako tausi. Utakuta miti imepandwa vya kutosha, yule ambaye amewahi kuwaona tausi. Ni vizuri tukaunga mkono juhudi za serikali, hasa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ni mdau mkubwa, yeye ni namba moja kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, yeye ni namba moja kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kutumia nishati safi. Kwa hiyo tunapounga mkono juhudi za serikali, tuungane wote kwa pamoja. Hili ni janga, sio neno tu la kuzungumza kama la kawaida, hili ni janga. Unapoharibu mazingira, ipo shida ya tabia ya nchi kuharibika, mvua isiyokuwa na kiasi, wakati mwingine mmomonyoko wa ardhi, ukosefu wa maji, wakati mwingine ukame. Kwa hiyo tunatengeneza hata kwa watoto wetu na vizazi vyetu, kama sisi ni wakatili vile ambao wa mazingira ambayo Mungu ametupa kama zawadi. Na hata watu walipoweka bustani Edeni, aliweka kwenye bustani, hakuwaweka kwenye jangwa. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kuona mazingira yanakuwa mazuri kwenye nchi yetu, na inawezekana, wote tukiungana mkono inawezekana. Na hii taasisi ya Mother of Mercy Foundation kwa ajili ya nishati safi, kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, tutapita nyumba kwa nyumba, tutapita mtaa kwa mtaa, kwenye nyumba za ibada. Na kwa nini mchungaji nahusika? Mimi ni Mtanzania, mazingira yakiharibika yananihusu, miongoni mwa watu ambao watapata athari ya mazingira yetu na watoto wetu na vizazi vyetu. Kwa hiyo tupo ndugu zangu wa Tanzania, tuunge mkono juhudi za serikali, tumuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye namba moja ya utunzaji wa mazingira. Tuunge mkono taasisi ya Mother of Mercy Foundation, tuunge mkono habari ya Tausi ambayo itapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji. Waswahili wanasema mwenge hautapita kijiji, mpaka nchi yetu iwe kijani, nchi yetu iwe ya kupendeza kama Tausi, nchi yetu iwe na mazingira bora ambayo tutawaachia watoto wetu, vizazi vyetu urithi. Maana hawatatusema Mungu aliwapa nchi nzuri, wameiacha jangwa, wameacha nchi ambayo ina mmomonyoko wa ardhi, nchi ambayo inasababisha wakati mwingine vimbunga, nchi ambayo inasababisha wakati mwingine mafuriko yasiyokuwa na sababu. Kwa hiyo tuunge mkono juhudi za serikali yetu, juhudi ya taasisi hizi, wote ambao wanahusika na nishati safi watusaidie kusonga mbele, na inawezekana. Tusiishie kulalamika, tutoe jibu, tutoe majawabu, jawabu la shida yetu na changamoto yetu. Na changamoto ya mazingira tusinyamaze.
Tusiishie kusema tu habari ya serikali. Serikali sawa ipo, lakini sisi ndio waathirika wakubwa ikitokea matatizo ya tabia ya nchi, ikitokea matatizo ya uharibifu wa mazingira. Sisi ndio waathirika wakubwa na watoto wetu na vizazi vyetu. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kutoa majibu sahihi. Tukiungana pamoja, serikali, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wazazi, wanafunzi vyuoni na mashuleni, watoto wetu, tukiungana pamoja tukajenga utamaduni na tabia ya kutunza mazingira yetu, tutafanikiwa tu. Na hasa majibu yake ni nishati safi. Nishati safi itatufikisha, na Mungu ametupa kama zawadi ya gesi, ametupa zawadi ya makaa ya mawe, tumepewa zawadi ya kila kitu katika nchi hii. Hatuwezi kushindwa, ni maamuzi tu. Wote tukiamua kwa pamoja tutafanikiwa. Tanzania bila uharibifu wa mazingira inawezekana. Tanzania bila mmomonyoko wa ardhi inawezekana. Bila tabia ya nchi kuharibika inawezekana. Dr. Samia Suluhu Hassan oye oye. Dr. Samia Suluhu Hassan oye oye. Serikali yetu oye oye. Mother of Mercy Foundation oye oye. Mungu atusaidie, lakini tusiombe tu, tusiishie kuomba, tufanye kwa mikono yetu. Mungu ametupa akili, tunaweza kushinda ukatili wa mazingira na uharibifu wa mazingira na tabia nchi. Tutairudisha nchi yetu ya kijani kama bustani ya Edeni mpya. Inawezekana.